Tunakutana mimi na wewe mwezi mpya, mwezi wa tatu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametusaidia, ametulinda, ametutunza na bado tumeanza tena mwezi mwingine. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Mahali hapa panaitwa Habari Clouds. Huyu ni Harris Kapiga, nina vingi ambavyo nimeviandaa kwa ajili yako. Karibu.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemuagiza katibu tawala wa mkoa wa Tanga Bibi Judika Omari achunguze utendaji kazi wa mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, akidai kuwa yeye hajaridhishwa na utendaji wake kwa kuwa ameshindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato na hata hicho kidogo kinachokusanywa hakifikishwi serikalini. Taarifa ya Zeze Kendamba inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Waziri Mkuu amesema hayo leo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya Mkinga pamoja na wananchi baada ya kufungua jengo la halmashauri ya wilaya hiyo akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Tanga. Amesema serikali inataka kila mtumishi wa umma nchini awajibike kwa kufanya kazi kwa bidii na kwamba serikali ya awamu ya tano haitovumilia watumishi ambao ni wezi, wabadhilifu, wavivu na haitosita kuwachukulia hatua.
Na wewe Julian Marieng, mweka hazina wa halmashauri, hata haya makusanyo yanayokusanywa huko hayafiki hapa na ampeleki benki. Yataingiaje kwenye takwimu kama yeye ampeleke benki? Tumewapa vifaa vya kukusanyia vya kielektroniki, hamfuatilii na visomi kama mapato yanapatikana kule kijijini. Katibu tawala, wewe ni mgeni, lakini ndio unakubebesha hilo zigo. Fuatilia halmashauri hii na mfuatilie mweka hazina wako.
Wakati huo huo, waziri mkuu ametoa siku 18 kuanzia leo Jumatatu Machi 2, 2020 kwa watumishi wa halmashauri hiyo wanaoishi jijini Tanga wawe wamehamia katika kituo chao cha kazi na watakaoshindwa wabaki huko huko waliko.
Watumishi wa umma wameajiriwa na serikali hii, tena serikali ya Chama cha Mapinduzi walioichagua hawa wananchi. Maana yake watumishi wote lazima mje hapa, mlale hapa, mkeshe hapa na wananchi hawa, muwasikilize wananchi hawa, muwahudumie wananchi hawa.
Waziri Mkuu Majaliwa bado anaendelea na ziara yake mkoani Tanga ambapo leo imekuwa ni siku ya pili ya ziara hiyo.
Nikitoka Tanga sasa narudi Dar es Salaam ambapo nakutana na halmashauri kuu ya taifa ya chama cha ACT Wazalendo yenyewe imeketi leo jijini Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kupitisha majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya chama na kufanya marekebisho makubwa ya katiba yanayolenga kuendana na wakati wa sasa. Raheli au Recho Chizoza ameandaa taarifa inayoletwa kwako na Nteba Shima Edward.
Ni utaratibu wa vyama vya siasa nchini kufanya vikao vya juu vya vyama vyao kwa lengo la kufanya maamuzi ambayo baadaye huwasilishwa katika mikutano mikuu ya vyama husika. Chama cha ACT Wazalendo nacho kimefanya mkutano wake mkuu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine utafanya marekebisho ya katiba.
Katiba ndio roho ya chama. Kwa hiyo msifanye upuuzi hata kidogo. Katiba ndio itakayokuongozeni katika kwenda kutetea maslahi ya Watanzania.
Katika ufunguzi wa mkutano huo, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amewataka wajumbe kupitisha majina ya viongozi wazalendo.
Huwezi kufanya kampeni kwa kuwagawa wanachama halafu utegemee kuongoza chama kwa kuwaunganisha wanachama. Ukifanya kampeni kwa ubaguzi, utaongoza kwa kubagua.
Kiongozi huyo akazungumzia kuhusu maambukizi ya virusi vya korona na kuitaka serikali kufanya tathmini ya uchumi kufuatia China kuathirika.
Kwa Tanzania, madhara yaweza kuwa kwenye mapato ya fedha za kigeni kupitia utalii na mapato ya serikali kwenye kodi. Tanzania inaagiza kutoka China asilimia 27 ya bidhaa zake zote inazoziagiza kutoka nje.
Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama cha ACT Wazalendo ina jumla wajumbe 107. Waliohudhuria mkutano huo ni wajumbe 81 sawa na asilimia 75.7, na maamuzi yatakayotolewa na kikao hicho yatawasilishwa kwenye mkutano mkuu utakaofanyika Machi 14 mpaka 16 mwaka huu.
Naenda zangu Arusha, nakutana na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Leo yeye amefanya ziara kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro kuona kwamba namna zoezi la ukaguzi wa abiria wanaoingia uwanjani hapo linaendeleaje ili tu kuweza kukabiliana na ugonjwa hatari wa corona. Taarifa kamili huyu ni Sofia Kesi.
Maandalizi ya kukabiliana na virusi vya ugonjwa wa korona ambao unasumbua katika mataifa mengi hivi sasa duniani yanaendelea hapa nchini. Mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya hadi viongozi wa ngazi za chini wanapambana kuhakikisha Tanzania inakuwa salama dhidi ya ugonjwa huo. Jijini Arusha hii leo, mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amefanya ziara kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kuona hatua zinazochukuliwa za ukaguzi wa abiria wanaoingia uwanjani hapo.
Sio kila Mchina anayekuja Tanzania ametoka China. Wako Wachina ambao wanaishi nchi mbalimbali duniani, wanasafiri, wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali na wengine wanakuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuwa na hofu, ya kuwa na wasiwasi, na kikubwa zaidi sisi kama serikali kupitia maelekezo ya Rais wetu Daktari John Pombe Magufuli tumejizatiti ipasavyo kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa yote ambayo yanakuja kwenye nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Gambo ameelezea umuhimu wa kudhibiti taarifa za ugonjwa huo kwa maslahi mapana ya nchi, hususan katika suala zima la utalii.
Ni sekta ambayo ni sensitive. Taarifa yoyote ikitolewa bila kuwa na uhakika inaweza ikayumbisha masuala ya kiutalii na masuala ya kiuchumi. Ndio maana tunatoa rai kwamba ni vizuri Watanzania na watu wote ambao wako Tanzania tukazingatia matakwa ya kuhakikisha kwamba wizara inayohusika na masuala ya afya, Shirika la Afya Duniani bado wanapewa nafasi yao kubwa ya kutoa mwelekeo na kuzungumzia hali halisi kuhusiana na tetesi au na ugonjwa huu wa korona.
Mpaka sasa Tanzania hatuna mshukiwa wa mgonjwa wa virusi vya korona wala hatuna mgonjwa wa virusi vya korona. Hata ikitokea kwamba tumepata mtu ambaye ni mshukiwa, huwa tukishamscan kule, tukishamscreen tukajua kwamba body temperature yake ni kubwa na ana zile dalili zote ambazo zinaonyesha kwamba anaweza akawa mshukiwa wa ugonjwa wa korona, huwa tunamleta kwenye isolation room.
Narudi zangu Mwanza, nakutana na zaidi ya wananchi 200 kutoka wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza pamoja na wananchi kutoka mikoa mingine hapa nchini wamelalamikia pia kutokupatiwa ajira katika mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Kigongo Busisi lililojengwa wilayani humo. Taarifa ya Sara Onesmo inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Kunapotokea ujenzi wa miradi mikubwa nchini, hutoa fursa za ajira kwa wananchi. Hapa ni katika mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja jipya la Kigongo Busisi wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Wananchi hawa kutoka maeneo mbalimbali wameweka kambi katika eneo hili wakingoja ajira kutoka kampuni inayotekeleza mradi huo. Wananchi hao wameshinikiza kupatiwa majibu ya uhakika juu ya maombi ya nafasi za ajira hiyo ambazo waliomba kwa takriban miezi 5 sasa.
Kazi iliyoko hapa, yani tunatafuta kazi ndiyo, lakini bado ni changamoto. Watu hapa wanalala nje, wanalala kwenye mabanda, kazi yenyewe hawapati. Sasa tulikuwa tunaomba angalau tu watu wote tulioko nje tuweze kuingia kazini, tuweze kufanyaje kupata kazi wote tulioko hapa.
Kuna watu wanapigiwa simu kutoka kwenye mikoa mingine, wanapitishwa mlango wa nyuma, wanakula rushwa. Kama mimi nimeomba shilingi 50,000 na mtu ambaye yumo ndani sasa hivi anatinga kazi.
Tumekuja hapa toka mwezi wa 11 kutafuta kazi, lakini kila siku zimekuwa ni hadithi zisizoeleweka. HR anakuja ana lake, polisi wanalao, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana lake. Sasa tunataka mambo yaliyonyooka.
Eric Kafipa ni meneja mwajiri wa mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Kigongo Busisi ambaye amesema hadi sasa serikali haijawaingizia fedha, hivyo wameshindwa kuwaajiri watu hao.
Kelele za watu za ajira kwa kweli mpaka sasa ni ngumu kuzisolve na ni ngumu kuambia ni lini tunaanza kazi, kwa sababu miradi mingi haiko active, iko reactive. Ila tunawaahidi huu mwezi wa tatu tulioanza nao, ikifika almost katikati tutachukua watu wengi sana.
Hajawahi kuniangusha siku zote, huwa anapanda urefu wa juu sana na anaona kitu alafu ananiambia. Nafurahi pamoja nawe pia, tunaona kwa pamoja. Jicho la Mwewe, karibu.
Katika jamii nyingi nchini, wanawake wamekuwa ni watu wa kukaa ndani, Wasiojitokeza mbele za watu kuwakilisha hisia zao, huku wengine wakivumilia madhira na mateso makali ili kulinda ndoa zao. Lakini sasa mambo yamebadilika jamani. Wanawake wa leo sio wale wa zamani, maana katika kila shughuli inayoingiza kipato nao wapo ili kulijenga taifa. Moja ya wanawake hao ni hawa wa halmashauri ya Rungwe, ambapo hawachagui kazi ya kufanya, iwe kuchimba mitaro sawa, iwe kuchota maji hewala, na hata kubeba zege kwao ni poa tu, yani shega tu, na ndicho wanachokifanya hapa. Ndiyo, wao ni wachakarikaji kisawasawa, si unawaona hapa? Yani ni mwendo wa kazi tu. Moja, mbili, tatu, zege limejaa na linaondolewa. Si mnawaona? Kabla ya kuondoka katika eneo hili la Rungwe, Mwewe anawapongeza malkia wa nguvu hawa kwa uchakarikaji huu ambao ni wa kupigiwa mfano. Kutoka halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya, Mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake Mwewe.
Asante kuchagua Habari Clouds. Tafadhali endelea kuwa pamoja na mimi, tukutane katika habari kimataifa.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.